Kwa vile ambavyo nilikuwa nawaambia basi kwa wakati wa tukio tuliweza kuwa tukakutana na mmoja wetu ambaye alikuwa ameshuhudia wakati huo wa tukio ambalo lilikuwa limetokea pale kwa nini. Labda nipate maoni kidogo maanake pia juu ya muda. Labda unaweza tuambia nini kilitokea kwa kile kisanga?
Hicho kisanga niliona watu wakipita, then mtu akagongwa na gari. So then watu kuenda wakafukuzwa and ilikuwa tough cause hadi sisi kama maraia wa hapa, juu kumekuwa na kesi mingi sana kwa hii barabara, so tungeomba serikali isaidie.
Naam, barabara kabisa, labda utakuwa unanipata kwa njia iliyo mwafaka sana. Tukikuwa tunaelekea kwa mwenzetu yule ambaye ako pembeni mwetu, labda muweze kumsikiliza labda kwa maongezi yake. Habari ndugu, labda unaweza tuambia ilikuwa vipi?
Huyu hajuangi kuongea. Ni bubu.
Anakuanga bubu. Tafuta upatie mwingine.
Barabara kabisa, basi nakwambia tukupata mtu mmoja sasa pia aweze kuongea, lakini labda tukaweza kuongea na ndugu yetu mmoja hapa. Labda kulienda vipi ndugu?
Sasa ile gari iliteremuka hivi. Kuteremuka hivi nikasikia imepika ingine rua, mimi nilikuwa kwa nyumba naoka. Ilitandika ingine rua. Sasa kuanguka kupika ingine rua. Ingine tena ikatokea chini nikapika rua, nikapika watu na wanapika makelele.
Saa ngapi? Ati uliona? Uliona wapi na ulikuwa unaoga?
Wewe ambia
Mimi
Wewe.
serikali kupee kazi. Umesikia?
niko na kasi.
Ambia serikali kupee kazi.
Mimi niko na kasi.
Kwenda.
Nakufinya.
Tufinye.
Nakufinya.
Finya.
Nakufinya.
Mjinga, pepana na kitu yako hiyo.
Finya.
Haya haya.
Eh? Finya.
Buda.
Barabara kabisa, basi nikaombea, basi ni kama imeingia kwenye maji.
Finya.
Mimi nimekwendako. Nimekwendako.
Tutarejea baadaye ya siku, maanake pia tuko hapa na wazimu kidogo.
Ni nini?